Leo tunakwenda kuanza simulizi yetu, ndugu msikilizaji, ikiwa Jesca kwanza ndio yuko kwao kijijini. Jesca anasema, nilikuwa binti pekee ambaye nilikuwa nikitegemewa katika familia moja ya kimaskini huko Sumbawanga, mkoa wa Songwe. Wakati ule ulikuwa ukiitwa mkoa wa Mbeya wote. Ilikuwa ni wakati ambao nilikuwa natumia muda mwingi sana kwa ajili ya kujishughulisha ili siku moja niweze kuikwamua familia yangu. Nilikuwa ni binti mpambanaji ambaye nilikuwa sichagui kazi yoyote ila kuifanya, ili mradi kazi halali. Nilikuwa napenda kufanya kazi ili niokoe jahazi ya familia yangu isijezama. Lakini maisha yangu yalibadilika ghafla. Siku moja alipigiwa simu jirani yangu, ambapo aliambiwa na mtu ambaye alikuwa anaishi Dar es Salaam amtafutie binti wa kazi. Jirani yule alinipenda sana kwa sababu ya ucheshi wangu na heshima yangu kubwa ambayo nilikuwa nikiwaheshimu watu wa pale kijijini. Alimfuata mama na kuanza kuzungumza naye. Mama Jesca, nimpenda sana binti yako na ndugu yangu ambaye anaishi Dar es Salaam. Ninaomba tuweze kuunganisha undugu, binti yako akafanye kazi huko Dar es Salaam. Lakini pia kuna uwezekano mkubwa akapata mchumba, akaolewa huko huko, akawa na maisha bora sana. Lakini nakuahidi, ukinikubalia mara hii moja tu, mtoto wako ataishi maisha mazuri. Ndugu yangu ambaye anaishi Dar es Salaam ni mtu mzuri sana. Alikuwa akizungumza yule jirani akimshawishi mama ili niweze kwenda kufanya kazi ndani Dar es Salaam. Mama aliniita na kuweza kunikalisha kitako chini. Mwanangu Jesca, kuna kazi ambayo imepatikana Dar es Salaam. Bila shaka mwenyewe unaona changamoto kubwa ambayo wazazi wako tunapitia, lakini pia mazingira yaliyopo huku unaweza kupatia mimba nyumbani. Mwanangu, natamani sana uweze ukafanye kazi katika sehemu ambayo dada huyo amekutafutia. Amesema ni ndugu yake anaishi huko Dar es Salaam. Kwa na imani utakuwa sehemu salama sana, maana jirani yetu ana roho nzuri na tabia nzuri. Mama, niko tayari kwa ajili ya kuwalea nyie na kuhakikisha familia yangu inaweza kuamuka hapa tulipo. Kama hilo tu linawezekana, hakuna kipingamizi cha mimi kwenda kufanya kazi huko. Niko tayari kwa lolote lile. Basi jirani alifurahi sana baada ya kusikia niko tayari kufanya kazi. Alimpigia simu ndugu yake Dar es Salaam papo hapo. Ndugu yangu, binti huyu amekubali. Bila shaka utanipa ushuhuda mwingi sana kutokana na binti huyu. Ni binti mchapakazi, anajitambua, anaelewa nini maana ya familia, na imani mtakuwa marafiki wakubwa sana. Ndugu yake ambaye alikuwa ameitwa Yemima alifurahia sana. Akasema nitafurahi sana kumtia machoni binti huyo, maana nimekuwa nikitafuta mabinti wengi, lakini wamekuwa wakiniacha na simanzi na kuondoka nyumbani kwangu bila taarifa. Usijali, Jesca ni binti mzuri sana, alijibu yule jirani ambaye alikuwa anampigia simu ndugu yake wa Dar es Salaam. Nilifurahi pia kwa sababu ingekuwa mara yangu ya kwanza kabisa kulitia machoni jiji zuri la Dar es Salaam. Nilifurahia sana na kushangilia. Jirani yule aliondoka kwa mamangu pia akiwa na tabasamu zuri sana. Aliniambia, Jesca, baadaye nitamwambia baba yako ili aweze kukuruhusu pia uweze kwenda Dar es Salaam, na bila shaka hapatakuwa na kipingamizi chochote kile. Mama, nitafurahi iwapo ninyi mtaondoka hapa mkiwa na amani na furaha. Bila shaka nitakuwa nikipata kila mwisho wa mwezi mshahara, na mshahara huo mama utakuwa ukiwasaidia hapa nyumbani kwa vitu vidogo vidogo. Najua siwezi kutimiza kila kitu kuweza kuwalea, lakini imani nguvu yangu kubwa, jitihada yangu kubwa ya kuweza kuwapambania wazazi wangu itazaa matunda japo kidogo, muweze kujua thamani ya kuweza kuzaa na kunileta duniani. Mamangu alifurahi sana kutokana na maneno yangu mazuri ambayo nilikuwa nimemwambia. Mawazo yangu yote yalikuwa yako Dar es Salaam. Nilikuwa natamani sana kuliona jiji hilo, jiji ambalo nikisikia watu wengi wakienda wanapata faida na kuweza kutajirika sana. Basi ilikuwa jioni hivi, baada ya kuweza kurejea nyumbani kutoka kwenye mizunguko yangu ya hapa na pale, mama aliniita na kuanza kunifunda kama mtoto wa kike. Mwanangu, unakwenda kwenye jiji ambalo watu ni wajanja sana na wana akili kubwa kuliko huku kijijini. Nikuombe kitu kimoja mwanangu, usije ukaniaibisha ukapata mimba sehemu ya watu. Tafadhali naomba uniapie leo kwamba hutafanya vitu vya kijinga wapo huko. Kumbuka wazazi wako tumekutuma ukafanye kazi, nenda huko kafanye kazi, baadaye uje kuwa na familia nzuri. Hacha kuingilia maisha ya watu hata kidogo. Muheshimu yule mama ambaye utakuwa naye hapo, ambaye anaitwa Yemima, lakini pia muheshimu mume wake sana pamoja na watoto wake. Usababishe ndoa yao iweze kuvurugika. We ni binti mzuri, Mungu amekujalia. Tafadhali kaa vizuri na familia hiyo ambayo utakwenda kufanya nayo kazi. Mama, ninakuahidi, alijibu Jesca. Nakuahidi vizuri kabisa, nitakwenda kufanya nao kazi bega kwa bega, sitakuangusha kwa lolote lile mama. Niko tayari na najijua mimi ni nani.
Mmenitoa hapa kijijini kwa ajili ya kwenda kufanya kazi mjini. Naahidi mama, sitakuangusha hata kidogo. Niko tayari kufanya lolote lile ili mradi mamangu iwe na furaha na familia yangu iwe na furaha. Mwanangu, nashukuru sana. Hapa tunamsubiri baba yako tu aweze kutoa baraka za mwisho ili ikiwezekana siku yoyote utakapohitajika uweze kuelekea huko Dar es Salaam. Sawa, nashukuru sana mama. Niliingia chumbani kwangu huku nikiendelea kusuka ukindu nikiimba nyimbo mbalimbali za kufurahia kutoka kijijini na kuelekea Dar es Salaam. Niliimba nyimbo mbalimbali zenye kunifurahisha na kunifanya nijae na tabasamu tele katika uso wangu. Nilifurahia sana. Kila wakati nilikuwa nikiota ndoto nzuri sana ya kuliona jiji zuri Dar es Salaam. Nilifurahia kwa sababu ulikuwa ni wakati mzuri ambao nilitamani na mimi kwenda kuliona jiji ambalo watu wengi wamekuwa wakitoa simulizi yake. Jiji zuri lenye taa nzuri, lenye magari mengi kuliko watu. Nilikuwa nikifurahia na kucheka mwenyewe nikiwa niko chumbani kwangu. Nilikuwa nahisi kama vile siku haziendi. Jirani yangu kila siku nilikuwa nikienda kwake na kucheza cheza pale ili aweze kuniona na kuweza kunikumbusha safari ya kwenda Dar es Salaam. Basi ilikuwa ni siku ya tatu sasa, usingizi ulikuwa hauji kabisa, nikiwaza safari yangu kutoka kwetu Sumbawanga kuelekea Dar es Salaam itakuwaje. Nilianza kuyafikiria magari mazuri, safari ndefu ya masaa mengi. Nilifurahia sana ya kusema nitapata muda mzuri wa kuweza kufurahia na kuona vivutio mbalimbali nikiwa njiani. Nitatamani gari isifike haraka Dar es Salaam ili niweze kuona vivutio mbalimbali. Bila shaka nitaizunguka Tanzania kwa asilimia chache huku nikiwa ndani ya gari. Nitakuwa na uwezo wa kwenda mikoa mbalimbali kwa ajili ya kwenda kutazama vitu mbalimbali kwa gari hilo ambalo nitapanda. Ilikuwa ni mawazo ya Jesca, alikuwa akiwaza kweli kweli kuhusiana na safari yake ambayo anatamani iweze kufika kwa haraka. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi ambapo jirani yangu alikuja pale nyumbani. Mama Jesca, nimekuja. Yemima amesema kwamba Jesca aweze kujiandaa Jumatatu aweze kuelekea Dar es Salaam. Hivyo ajiandae kwa vitu muhimu. Na nauli tayari ameshatuma na pesa ya advance tayari ameshatuma. Amesema atakuwa anamlipa shilingi 45,000 kwa mwezi. Wazazi wangu walifurahia sana kwa sababu ilikuwa si rahisi kuweza kuipata hiyo pesa kwa haraka haraka. Unamaanisha atakuwa akipokea kwa wakati mmoja? Ndio, atakuwa anapokea kwa wakati mmoja na itakuwa furaha sana kwenu kwa sababu itakuwa ni sehemu ya kuweza kukwamua maisha yenu. Turuhusuni. Je, pesa hizi awe anapokea mwenyewe Jesca au ziwe zinatumwa huku kijijini? Mama alitabasamu na kuweza kuniangalia. Mwanangu Jesca aweze kuamua, siwezi kuweza kuamua katika kazi yake mwenyewe. Yeye ndio ataamua kama atapokea yeye au tutapokea sisi wazazi wake na kuweza kumfanyia matumizi. Mama, hapana, alijibu Jesca. Natamani pesa zote muweze kuzipokea nyie. Bila shaka mimi nitaangalia utaratibu wa maisha mengine nikiwa huko Dar es Salaam. Bila shaka wapokee mama na baba pesa hizo. Mamangu alifurahi sana. Mwanangu Jesca, nashukuru sana. Lakini bila shaka na sitakuwa kutumia pesa kidogo kwa ajili ya matumizi yako binafsi. Mama, nitashukuru sana. Kile mtakachoona kinanifaa mtanipatia, lakini niko tayari kufanya lolote lile kwa ajili ya ninyi familia yangu. Basi usiku ulifika huku nikiwa na waza mengi sana. Mama yangu akiwa anaingia chumbani kwangu mara kwa mara, akiwa anafikiria safari yangu na kuniombea kwa Mungu. Mwanangu Jesca, uendapo miungu ikutangulie, Mungu wa mbinguni akulinde, awe pamoja na wewe kila safari yako. Amen mama, nashukuru sana kwa baraka zako nyingi. Ukifika huko mwanangu upate mume mzuri. Nilicheka sana maana ulikuwa ni utani wa mama akinitania kila mara kwamba ukipata mume mzuri mwenye pesa mwanangu, na sisi tutatujengea hata kanyumba kazuri hapa nyumbani. Nilikuwa nikicheka na kumwambia mama, inshallah Mungu akifanya jambo basi sitaweza kuwasahau wazazi wangu hata kidogo. Lazima niweze kuwatunza na kuwalea. Basi kila mara na kila wakati mama alikuwa akija chumbani kwangu, hata usiku wa manane alikuwa akija na kunitazama sana. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumapili ambapo kesho yake ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni safari yangu ya kwenda Dar es Salaam. Mama aliniambia, mwanangu, sitamani kabisa tuende kulala leo. Natamani niweze kupiga stori na wewe sana ili niweze kukumbuka muda mwingi, nifidie zile siku ambazo hautakuwepo nyumbani. Na moyo wangu unauma sana, lakini sina jinsi mwanangu. Lazima uende huko kwa ajili ya kuweza kuyatafuta maisha yako mwenyewe. Na baba yako tabaki wakiwa sana. Hakuna mwingine ambaye atakuwa pamoja nasi. Mdogo wako aishafariki dunia miaka 4 imeshapita sasa. Tunatamani tungekuwa na mtoto mwingine ambaye angebadili nafasi yako.
Lakini hiyo haiwezekani na hatuna uwezo wa kupata mtoto mwingine tena. Yalikuwa ni maneno ya mama akiniambia huku akitoa machozi. Lakini mwanangu, kumbuka tunakutegemea sana. Usiende huko kutuangusha kwa kutuletea mimba nyumbani. Utasindikiza moyo wa babako kaburini na utanikosa kabisa mamako. Tafadhali kuwa binti mtulivu, kuwa binti ambaye unajua maadili yote. Na kama utaweza kwenda kanisani mwanangu, naomba uende ukasali kanisani ili Mungu aendelee kukusaidia pia. Nilimshika shavuni mama na kumwambia, mama, usiwe shaka na mimi. Mimi niko vizuri na najua malezi gani mlionilea. Niko tayari kuyafuata yale mnayoniambia na wala sikufuata hisia zangu na mihemko ya jiji kubwa la Dar es Salaam. Na kuahidi mama, nitafanya kila jambo ili nisiweze kuwatia hatiani na kuweza kuwasababisha mkapata pressure na kuweza kufariki dunia. Niko tayari mama, nimeyatoa maisha yangu kuwa sadaka kwa ajili yenu, hivyo hata msijali. Tulipiga stori mpaka majira ya saa 6 usiku ambapo nilimwambia mama, mama, nimechoka sana, naomba niende kupumzika kidogo. Kesho asubuhi nitakiwa niamke majira ya saa 10 alfajiri kwa ajili ya kujiandaa na safari yangu ya kuelekea Dar es Salaam. Mwanangu sawa, japokuwa sikauki kiu kukaa na wewe, natamani niendelee kukaa na wewe na kupata vitu mbalimbali kutoka kwako. Ninuse mara ya mwisho harufu yako ambayo nitaimisi kwa muda mrefu sana. Mama usijali, nikipata muda nitakuwa nakuja kwa ajili ya kuwatembelea. Sidhani kama Yemima atakupa nafasi. Mama, hakuna kitu kizuri kama familia. Na mimi nakuahidi mama, nitakuja kwa ajili ya kuwatembelea siku yoyote ile, ilimradi tu nipate nafasi ya kuweza kuja huku. Mwanangu, sawa, hata usijali. Uenda kapumzike tu na mimi nitafanya utaratibu mzuri kwa ajili ya kuandalia kifungua kinywa asubuhi na mapema. Unapoondoka hapa uondoke umekula chakula cha mama. Nashukuru sana mama. Nitoka hapo na kuelekea kulala. Sikuweza kupata usingizi. Usingizi kila mara ulikuwa ukikataa kuweza kuja, huku nikitafakari vitu mbalimbali katika uso wangu. Nilikuwa nikitafakari kuona majumba mazuri, magorofa marefu na taa nzuri za kupendeza. Nilikuwa nikicheka nikibilingika mwenyewe katika kitanda changu. Mama alikuja chumbani kwangu majira ya saa 8 hivi, nikajifanya kama nimelala. Jesca, Jesca, alikuwa akiniita kwa sauti ya taratibu sana. Mwanangu, nimesikia kelele chumbani kwako. Sikuweza kuitika na nilijifanya kama vile nimelala. Niliogopa kwamba mama nilimwaga muda mrefu kwamba anakwenda kulala, atashtuka kuona bado niko macho. Alinifuata na kuanza kunifunika vizuri. Alinibusu sehemu ya paji langu la uso na kuweza kutoka chumbani kwangu. Alifanya hivyo zaidi ya mara 5. Alikuwa akija na kunifunika vizuri baada ya kuniona nimelala vibaya na kuweza kunibusu katika paji la uso. Mara ya mwisho aliniambia, mwanangu, nakwenda kuondoka mikononi mwangu, lakini kumbuka mama yako anakupenda sana, baba yako anakupenda pia, anatamani uendelee kubaki. Mioyo yetu inauma, umetuachia majonzi na simanzi, lakini hatuna jinsi, lazima uende kwenda kuyatafuta maisha yako mwenyewe. Ilifika saa 10 ya alfajiri, nilianza kujiandaa rasmi kwa ajili ya kwenda kupanda gari kuelekea Dar es Salaam. Nilifanikiwa kweli, nilipata usafiri, nilianza safari moja kwa moja kuelekea Dar es Salaam. Nilifurahi sana wakati gari ile inaanza safari kutoka huko Sumbawanga kuelekea moja kwa moja Dar es Salaam. Nilikuwa nikifurahi na kutazama dirishani mara nyingi. Sikuwahi kupanda gari kubwa namna kama lile, lakini sikuweza kupata nafasi ya kusafiri umbali mrefu kama ambao nilisafiri kipindi kile. Nilikuwa nikifurahi mpaka karibu yangu aliniambia, ni mara yako ya kwanza bila shaka kupanda gari. Ndiyo, ni mara yangu ya kwanza na nafurahi sana. Ni mara yangu ya kwanza pia kuliona jiji la Dar es Salaam na kwenda kuliona. Alicheka sana na kuniambia, omba Mungu ufike salama, maana wengi wanapanda magari hawafiki salama. Hapo alinitisha na moyo wangu ghafla ukaingiwa na huzuni. Ina maana naweza nisifike salama Dar es Salaam, na inakuwaje kama nitapata ajali njiani? Ina maana wazazi wangu itakuwa ndio mwisho wa kuweza kuonana nao. Sikuweza kuwa na simu wala chochote kile cha kuweza kuwasiliana na wale ambao walikuwa wameniajiri huko Dar es Salaam. Lakini Konda alikuwa na namba ya yule dada jirani yetu ambaye alikuwa akiwasiliana naye kila mara, nimefikia sehemu gani, na alikuwa akimpatia taarifa kila mara. Basi namshukuru Mungu nilifika moja kwa moja mpaka Dar es Salaam. Nilipokelewa na Yemima. Familia yao ilikuwa na furaha sana na amani. Nilifurahia kuweza kuipata familia ile. Tulielekea moja kwa moja mpaka Tabata kutoka Ubungo, sehemu ambao wao walikuwa wanakaa. Nilikuwa mshamba njia yote nikiangalia mataa ya Dar es Salaam. Sikuwahi kuona watu wengi sana katika jiji kubwa namna kama ile. Nilikuwa nikishangaa watu wengi, kila mmoja alikuwa akinukia harufu yake. Harufu zile zilikuwa zikichanganya sana akili yangu. Nilikuwa natamani sana kuendelea kubakia Dar es Salaam. Basi nilifika Tabata, sehemu ambayo anaishi. Mazingira ya kule yalikuwa tofauti sana, tofauti na nyumbani kwetu, tofauti nyumba, hata vyumba vya kulala vilikuwa tofauti sana. Friji nilikuta Dar es Salaam, sikuwahi kabisa kuiona au kuweza kuitumia friji. Nilikuwa nikicheka mwenyewe na kutabasamu. Jesca, bila shaka utakuwa umechoka sana. Yemima alikuwa na watoto wawili, wote walikuwa ni wadogo. Walikaribiana kwa sababu aliwaisha sana kuzaa baada ya kumpata mtoto wa kwanza. Jesca, jukumu lako lilokuleta hapa ni hao watoto wawili. Sisi tunashinda kazini na mume wangu kila muda, hivyo utawatunza, utawahudumia kila kitu na chakula chote kwenye friji. Tafadhali nikuonyeshe kutumia friji au nitakuonyesha kesho. Nilikuwa na hamu sana kujua kutumia friji. Nimwambia bila shaka natamani kuonyeshwa sasa. Sasa ukapumzike, alisema Yemima. Mama, hata usijali. Tafadhali usiniite mama. Unaweza kuniita Madam Yemima, inakuwa inatosha. Tafadhali Madam Yemima, sijazoea jina hilo. Naomba nikuite mama walau hata dakika chache ambazo mimi nitakuwepo niko hapa, na baadaye nikizoea nitakuita Madam Yemima. Sawa, nimekubali. Nilikuwa na tabasamu kubwa sana katika uso wangu, kuishi katika nyumba ya kifahari yenye kila kitu ndani yake. Basi Madam Yemima alinielekeza kila kitu jinsi gani ya kutumia. Alinipeleka hadi kwenye mashine ambayo ilikuwa ni mashine pekee ya kufulia nguo niliona hapo. Ili unafanya hivi, alinielekeza kila kitu. Hakika nilifurahi sana. Siku ya kwanza ilipita nikiwa niko hapo. Asubuhi yake iliamka, Madam Yemima alikuja kuniamsha asubuhi na mapema. Jesca, tunaondoka tunaelekea kazini. Watoto wako chumbani kwao, bila shaka jana nilikuonyesha. Ndiyo madam, nilikuwa nimechoka sana kwa sababu ya uchovu wa safari ya siku nzima nikiwa ndani ya gari. Basi sisi tunaondoka na bila shaka saa 1:30 watoto lazima waweze kunywa chai. Hivyo jitahidi kama unapumzika, pumzika kidogo. Watoto saa 1:30 lazima waweze kunywa chai. Sawa mama, nashukuru. Nilala, nilijiamsha mwenyewe saa 1 kamili. Nilianza kufanya huduma ya chai kwa ajili ya watoto. Walikuwa bado hawajaamka na nilikuwa naogopa sana kwa ajili ya kwenda kuwaamsha. Nisubiri mpaka pale watakapoamka ili niweze kuwapatia chai. Alianza wa kwanza, aliamka ambaye alikuwa anaitwa Niki. Nilimfuata na kumchukua. Usimwamshe mwenzio Niki, amelala tu kwa amechoka sana. Nilimchukua Niki na kumpeleka sebuleni. Nilimwandaa vizuri kwa ajili ya kumpatia chai. Lakini ghafla kabla sijampatia chai, alianza kulia mwingine ambaye alikuwa anaitwa Kendrick. Oh, Kendrick pia ameamka. Nienda kumchukua na kuweza kumtenga pia sebuleni kwa ajili ya chai. Niliwapenda sana watoto Niki pamoja na Kendrick. Niliwapenda kwa sababu walikuwa watoto wa jeshi, watoto ambao walikuwa si wasumbufu na walikuwa wakinipenda sana. Nilifanya kazi hapo takriban miezi miwili, huku mama alikuwa akipenda na kufurahia utendaji kazi wangu. Alikuwa akifurahia jinsi ambavyo nafanya kazi kwa weledi sana. Alikuwa akilipa kila siku gharama mbalimbali kama vile kununulia nguo na vitu vingine. Nilifurahia sana. Mama yangu mara ya kwanza alipokea mshahara wangu, alinishukuru sana. Mwanangu Jesca, nashukuru. Mungu akubariki sana. Hongera pia mpata mama mzuri sana anayekupenda. Mama hakika ananipenda sana Madam Yemima. Ananipenda mpaka mwenyewe najihisi niko nyumbani. Maisha ambayo naishi natamani kuwa naishi wote mama, lakini haiwezekani kwa sababu niko nchi ya ugeni kabisa mama. Na huku kuna mataa mengi, magari mengi kuliko watu. Ukosea kidogo huwezi kuvuka barabarani mama. Mama alikuwa akicheka sana, huku Madam Yemima pia alikuwa akicheka kwa tabasamu kubwa sana katika uso wake. Imetosha sasa Jesca. Hata usifanye kama vile ni mbinguni huku. Huku si mbinguni, ni duniani ambapo kila mmoja anaweza kuja. Hivyo tafadhali usimtishie sana mama. Nilikata simu huku nikiendelea kucheka na Madam Yemima. Natamani sana mamangu naye pia siku moja angeweza kufika Dar es Salaam. Usijali Jesca, najua tunatamani sana familia yako ikae sehemu nzuri, sehemu ambayo unaifeel kama ni sehemu nzuri sana, kama mbinguni. Ni kweli mama, nashukuru sana pia kwa msaada wako mkubwa sana, kwa sababu umeifanya familia yangu pia ijisikie vizuri. Mama yangu alianza kutangaza kijijini akidai kwamba mtoto wake yuko Dar es Salaam akifanya kazi, zile pesa Zilikuwa zikimpatia mama mahitaji mbalimbali. Alikuwa akifurahia sana na kuweza kujigamba pale kijijini. Kila mmoja alipata habari zangu kwamba niko mjini Dar es Salaam, na kila mmoja alitamani kuweza kunipigia simu na kunijulia hali kwamba naendeleaje huko. Kwa bahati mbaya sikuweza kuwa na simu. Simu alikuwa nayo mama tu peke yake pale nyumbani. Basi iliendelea kufanya kazi hapo kwa ushikamano mkubwa sana. Watoto wake walinipenda sana, Nicky pamoja na Kendrick. Nitamani nikuwa wanangu kuwazaa. Baba pia alinipenda sana pale nyumbani. Kila mara asubuhi alikuwa akija na kunitazama, Jesca, umeamkaje mwanangu? Baba, nimeamka salama. Bila shaka Nicky na Kendrick wanakusubiri hapo nje. Walianza kuwahi kuamka sana Nicky na Kendrick, wakitamani kucheza michezo mbalimbali ambayo nilikuwa nikiwafundisha. Niliwafundisha michezo mbalimbali huku mama wao akipenda pia kucheza nao. Ilikuwa ni wakati mzuri sana kwangu. Nilikuwa natamani sana kuendelea kusalia hapo. Mawazo ya nyumbani yalianza kutoka taratibu taratibu. Mawazo ya shida na ziki na tabu ambazo nilipitia ilianza kuondoka taratibu katika uso wangu. Lakini siku moja mambo yalibadilika ghafla baada ya mama yake Yemima kumpigia simu na kumwambia, mwanangu, niko kijijini peke yangu na saizi nguvu zimeniisha kabisa. Natamani uweze kunitumia binti kwa ajili ya kunisaidia kazi. Mama, kwa ajili ya kazi tena? Nitamtoa wapi binti saizi? Na binti moja tu ambaye ni mkarimu, mwenye heshima niko naye hapa nyumbani. Bila shaka basi wacha aje kwanza, wakati huo nafanya mpango wa kutafuta binti mwingine ambaye atakuja kukaa kwako na Jesca atakuja kukaa kwangu. Sawa mwanangu, awe binti mzuri ambaye ana mambo mengi, maana mimi nimezeeka sana. Natamani binti ambaye atanilea na kunitunza. Mama usijali, ni binti mzuri. Nicky pamoja na Kendrick wanampenda sana. Huyu ndio ninayemhitaji. Moyo wangu uliingiwa na simanzi kwa sababu nilijua naondoka huko, sijui ni wapi ambapo unaelekea. Ilikuwa ni moja kwa moja mpaka Tanga, sehemu ambayo mamake Yemima alikuwa anakaa. Nilikuwa sina amani kabisa katika moyo wangu, maana nilijua huko na kuelekea siyajui mazingira jinsi yalivyo. Nitakaaje nikiwa salama kwa mamake Yemima? Mbona sijielewi? Hakika ulikuwa ni wakati mgumu kuweza kukubali katika maisha yangu. Nilimshika Nicky na Kendrick nikiwaga kwa uchungu sana. Yemima aliniambia, usijali, utarejea tena si muda mrefu baada ya kumpata mwanamke mwingine wa kazi. Ulikuwa ni wakati mgumu sana kwangu kuweza kukubali, anasema Jesca akiendelea kutusimulia simulizi hii.